Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunapoenda kusikiliza neno lako la uzima, tunaomba utubariki na msikilizaji anayenisikiliza na yule ambaye ananitazama kwenye social media. Wengine wananitazama Facebook, Instagram, TikTok. Tunaomba neema yako Bwana ikawe kubwa juu yao. Katika jina la Yesu Kristo ninatiisha nguvu zote za giza. Kwenye ibada hii ya leo nahitaji Mungu watu wakafunguliwe fahamu, watu wakafunguliwe nia, watu wakafunguliwe ubongo, wale waliosumbuka na magonjwa, mara tu ya kusikiliza ujumbe huu Bwana, wakapate nguvu mpya, wakapate uwiano mpya, wakapate kusawazishwa, wakapate amani na burudiko ndani ya moyo wao. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, tunajua wewe ndio mwongozi wetu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Katika leo nimekuletea ujumbe ambao unaenda na kichwa ambacho kinasema nguvu ya maamuzi. Siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao Mungu amenipa ambao unasema nguvu ya maamuzi. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Biblia inasema, basi walikuwa watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tutakaa hapa mpaka hata tufe? Mstari wa 4 unasema, tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5 Biblia inasema, basi wakaondoka kabisa kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapambane nasi. Mstari wa 7, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakakimbia kujiponya nafsini zao. Na mstari wa mwisho katika kitabu kinasema, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kimo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakazificha. Na hilo ndilo neno la Bwana. Lakini acha tuongeze kitabu kingine ambacho kinasema cha Walawi sura ya 13 na mstari wake ule wa 45. Biblia inasema, kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitalaluliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yunajisi atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya lango. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu tumesema ya kwamba ni nguvu ya maamuzi. Tunaposema habari ya maamuzi, Tunamaanisha kwamba maamuzi ni makubaliano au ni mapatano yaliyopitishwa ili kutekeleza jambo fulani. Maamuzi ni makubaliano au mapatano yanayotekelezwa ili kutimiza jambo fulani. Katika maisha ya kawaida, katika msafara wa maisha, kila mmoja anatamani kufanikiwa katika maisha yake. Kila mmoja anatamani kwenda level nyingine katika maisha. Kuna watu ambao wanatamani kupata utajiri katika maisha yao, na kuna watu wanataka watoke kwenye eneo la umaskini, na kuna watu wanataka kutoka kwenye eneo ambalo wamechoka na kuajiliwa. Wamechoka na kuajiliwa na wanataka wafanye biashara zao. Kwa sababu nini ambacho wanatakiwa wakifanye? Kinachotakiwa ni kufanya maamuzi kutoka ndani. Ukubaliane kati yako wewe na nafsi yako na moyo wako na nia yako, ufanye makubaliano. Utakapofanya makubaliano katika nafsi, katika mwili na katika roho, hivi vitu vikakubaliana kufanya maamuzi, nataka nikwambie maisha yako yataenda kubadilika. Watu wengi wanachelewa kupata mafanikio, watu wengi wanachelewa kupata haki zao kwa sababu tu hawajachukua maamuzi. Maamuzi ni makubaliano ambayo yamewekwa ili kutekeleza jambo fulani. Liko jambo ambalo unatamani sana lifanyike katika maisha yako. Liko jambo ambalo ungetamani sana ulifanye sasa, lakini ambacho kinachotakiwa kufanya sasa ni kufanya maamuzi. Usipofanya maamuzi sasa, maisha yako yanakuwa ni mabaya. Kati ya kitu kibaya duniani ni kutokutimiza malengo yako leo. Kati ya vitu ambavyo utakavyovikosea duniani ni kukosa kutimiza malengo yako leo. Na malengo hayatimizwi kesho, malengo yanatimizwa leo. Lakini Biblia tuliyosoma katika Wafalme wa Pili sura ya 3, Biblia inasema kulikuwepo na watu wanne katika taifa la Israeli. Hawa watu wanne walikutwa na mkasa mzito. Hawa watu wanne walikutwa, maana yake walikuwa ni wagonjwa wa ukoma. Wakati ule ukoma, alikuwa mtu akiupata ule mkoma lazima atengwe kwenye lango la mji, na walikuwa wakivalishwa mavazi yao ili kufanania kama hawa wajulikane kwamba hawa watu wametengwa. Wale watu ile desturi na kweli ikapatwa. Na wakati ule watu wanne katika Biblia inasema walitengwa. Haijalishi umetengwa, haijalishi wale watu wanne walivyokaa, hawakujua kwamba kadri wanavyokaa kuna kitu wanachokihitaji kwenye maisha yao ili watoke. Pamoja na kutengwa, kilichokuwa kizuri kwenye maisha yao walikuwa na fikra nzuri. Sikiliza nikwambie, pamoja na kutengwa kwenye kazi, pamoja na kutengwa kwenye jamii yako, kinachotakiwa uwe na maamuzi sahihi katika wakati huo. Katika migogoro ambayo inafanyika leo, katika migogoro inawezekana unasoma, lakini kitu gani ambacho kitakachokufanya uende mbele ni kufanya maamuzi sahihi. Kuna watu wamekufa, kuna watu wameharibu mahusiano yao, kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu tu hawajafanya maamuzi sahihi. Walienda kwa watu ambao wakawashauri vibaya, walienda kwa marafiki ambao ni wabaya. Walipoenda kwa wale marafiki wabaya wakapewa ushauri mbaya. Ndiyo maana leo maisha yako yako jinsi ilivyo. Yako hivyo ulivyo kwa sababu gani? Ulifanya maamuzi. Kwa mfano, kama wewe ni binti uko hapa na unatamani kwamba uingie kwenye habari ya mahusiano katika maisha yako, jitahidi sana usishauriwe hata siku moja na mtu ambaye ameachika kwenye ndoa. Na mara nyingi mtu ambaye ameachika kwenye ndoa atakutia Maumivu zaidi, atakuwa anasimulia jinsi wanaume walivyokuwa wabaya. Unatakiwa, kama unahitaji kushauriwa binti, unatakiwa ushauriwe na mtu ambaye aliyoko ndani ya ndoa. Lakini mtu yoyote aliyeachika, kama wewe ni binti, haruhusiwi kabisa kwenye maisha yako kushauri, kwa sababu yeye alishashindwa tayari. Haleluya. Nigonge nisigonge? Kuna mambo ambayo lazima ujiulize. Maamuzi yako ndiyo yamekufanya umeingia kwenye mpango mbaya, umeingia kwenye maumivu, umeingia kwenye majonzi. Kwa sababu gani? Haujafanya maamuzi. Hawa watu pamoja, Biblia inasema walitengwa na jamii. Pamoja na kutengwa, lakini walichokuwa wanacho kwenye maisha yao, walisema ya kwamba sisi pamoja na kutengwa, lakini kitu ambacho kilichowasaidia walikuwa na maamuzi sahihi. Nguvu ya maamuzi sahihi. Biblia inasema walivyokaa pamoja, wote kwa pamoja wakajadiliana. Biblia inasema wakakaa, walipokaa wakajiuliza mara mbili mbili. Sikiliza nikwambie, wakasema kipi bora, tukae hapa tufe na njaa ama tuende kwenye jeshi la Washami? Biblia inasema wakituua sawa. Maamuzi sahihi yanaleta majibu kwa mwanadamu. Kuna maamuzi utakayochukua leo, nikifa sawa, nisipokufa sawa, naenda kutafuta pesa. Sikiliza nikwambie, kati ya vitu ambavyo vitakavyokusaidia wewe kijana, unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kitakachokusaidia zaidi ni maamuzi sahihi ya kutoka huo mkoa na kwenda mkoa mwingine. Na kabla haujatoka kwenye huo mkoa, lazima uwe na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Tunamwona mtu mmoja katika Biblia, Yakobo, kitabu cha Yakobo 28 na mstari ule wa 20, akamzimu moyoni mwake akasema, Bwana, kule nitakapoenda nikibarikiwa kule nikala na ukanipa eneo la mavazi nikashiba kabisa, nitakutolea sadaka, sadaka yangu ya nadhiri itakuwa ni zaka. Sikiliza nikwambie, unapotoka kijijini kwenu, unapotoka mkoa wenu na kuja mkoa mwingine, lazima uamue, lazima uwe na maamuzi sahihi. Kule ninapoenda lazima nitafanikiwa, na kule nakoenda nisipofanikiwa sitarudi nyumbani mpaka nifanikiwe. Biblia inasema wakakaa, wakasema bora tufe kwenye ile jeshi. Sikiliza nikwambie, mahala ambapo unataka kutoka kwenye maskini, unataka kutoka kwenye changamoto yako, lazima uchukue maamuzi sahihi. Wakasema ya kwamba tukienda kule akituua sawa. Walipoanza kuchukua maamuzi sahihi, Biblia inasema walivyokuwa wamechukua maamuzi, kumbe Bwana amewashikilisha kishindo kwenye miguu yao. Nini nataka kujifunza hapo? Kumbe kila unapoenda, kila unapopiga hatua kwenye maisha yako, Mungu ameweka mafanikio. Kila unapopiga hatua moja, kuna mafanikio yako. Kila unachoamua leo kukifanya, kina mafanikio yako. Sikiliza nikwambie, inawezekana kijana uko nyumbani umekaa unaangalia movie, uko nyumbani umelala, haujui pa kupata kazi. Tatizo ni nini? Haujachukua maamuzi. Chukua maamuzi ya kutafuta kazi, chukua maamuzi ya kujishughulisha, chukua maamuzi sahihi. Hayo maamuzi sahihi utakayochukua, nataka nikwambie, katikati ya maumivu Mungu yupo, katikati ya maamuzi sahihi Mungu yupo. Chochote utakachofanya Mungu yuko hapo, anakusikiliza hapo, anasubiri hapo uchukue maamuzi. Utakapochukua maamuzi, Mungu anaweka mkono wake. Biblia inasema kadri wanavyotembea, kadri wanavyotembea, Mungu ameweka kishindo cha wajeshi. Biblia inasema waliposikia kila kishindo, lile jeshi la Washami likaondoka. Sikiliza nikwambie, unapochukua hatua yoyote ile katika maisha yako, unapochukua hatua ya kuanza kutafuta maisha, unachukua hatua ya kuanza kutafuta kazi, unapochukua hatua ya kuanza kufanya chochote, Mungu ametia baraka zake hapo. Chochote utakachoamua kitu sahihi, Mungu ameweka baraka hapo. Haleluya. Kwa nini tuchukue maamuzi? Kwa nini tuchukue maamuzi sahihi? Yanaleta mafanikio. Kwa nini tuchukue maamuzi?
Maamuzi sahihi yanaleta mafanikio. Maamuzi sahihi yanaleta mafanikio. Hawa wakoma walipojadiliana wakaamua kitu kimoja kufanya, mafanikio yakaambatana nao. Pamoja na kutengwa, inawezekana umetengwa, ndugu zako hawakutaki kwa sababu ya umasikini. Sikiliza nikwambie, chukua jukumu la kutafuta kazi, chukua jukumu la kutafuta pesa. Katikati ya maamuzi sahihi, mafanikio yapo kwa jina la Yesu. Katikati ya maamuzi sahihi, mafanikio yapo kwa jina la Yesu. Katikati ya mafanikio kuna maamuzi, maamuzi hapo ndipo kuna baraka zako. Biblia inasema maamuzi sahihi yanakupa mafanikio. Ili ufanikiwe lazima uchukue maamuzi. Watu wengi ambao hawajafanikiwa katika maisha yao ni wale watu ambao wanasema nitaanza, nitaanza leo, nitaanza kesho. Yuko hapo kwenye kitanda, nitaanza kesho, nitatafuta kazi. Yupo kabisa anacheza game, katafute kazi. Nitaanza. Anza sasa. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa. Angalia sasa unataka kufanya nini? Chukua maamuzi sasa, unataka kufanya nini? Biblia inasema maamuzi sahihi utapata mafanikio. Mafanikio ya biashara, mafanikio yenye ndoa, mafanikio ya watoto, mafanikio kwenye mahusiano. Kwa nini? Paka uchukue maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi yanaleta mafanikio. Biblia inasema maamuzi yao hawa wakoma walipata mafanikio. Mafanikio gani walipata? Kwa sababu walikuwa na njaa, kwa sababu walikuwa wametengwa, lakini walipojitahidi kuchukua hatua, Biblia inasema chakula walipata, mavazi walipata, na walisaidia nchi yao kwa sababu ya maamuzi. Sikiliza nikwambie, ili usaidie nchi yako ya Tanzania, uchukue uamuzi wa kufanya kazi kwa bidii, uchukue uamuzi wa kujishughulisha pale ulipo. Kama wewe ni kijana unatamani kabisa uende mbali, ufanikiwe, chukua maamuzi sasa. Maamuzi ni makubaliano, ni maamuzi, makubaliano ya ndani. Ninaanza sasa kufanya kazi, haijalishi mazingira, haijalishi wamenicheka, haijalishi nimeferi, haijalishi wamenikataa. Sikiliza, pamoja na kukataliwa, lakini hawa wakoma walienda kwa Washami na wakapata chakula, wakapata mavazi, wakapata dhahabu, wakapata fedha. Zile fedha pamoja na kutengwa, sikiliza, kutengwa kwako kutaisha paka uwe na hela. Yaani kutengwa, kukosa watu wa maana. Siku ukipata pesa kila mmoja atakuwa rafiki yako. Leo hii hauna rafiki kwa sababu hauna kitu. Leo hii wanakucheka, leo hii wanakutenga kwa sababu hauna kitu baba. Hapo una simu tu, godoro hauna, kitanda hauna, chochote kile hauna. Kwa nini wanakucheka? Hauna kitu. Lakini siku Mungu akikubariki, siku Mungu akikubariki, watakuja hata wale ambao hawajaja. Watakuja wale watu waliokucheka, watakuja watu waliokuzomea, watakuja watu ambao haukutegemea kabisa. Kwa sababu gani? Wale wakoma pamoja na kutengwa, pamoja walitengwa kabisa, nchi iliwakataa, lakini walipokuwa na vitu, walipokuwa na fedha, walipokuwa na dhahabu, walipokuwa na mavazi, walipopata chakula, nchi ikawakubali. Ili wakukubali watu lazima uwe na kitu. Usipokuwa na kitu watu watakudharau. Haleluya. Unaweza ukaniuliza kwa nini nadharaulika? Wanakudharau kwa sababu hauna kitu. Siku ukiwa na kitu watakuja. Kuna ndugu wanakujaga hata wale hawajui, watakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu watakuja. Kuna ndugu zako ambao wewe hauwajui, siku ukifanikiwa watakuja. Watasema mimi ni ndugu yako, mzaa mama yako, mzaa mama yako. Yaani hata kizazi haukijui. Kila kizazi haukijui, lakini unakubaliana nao tu, sawa bwana, ni ndugu yangu. Ndio maana ukija hapa mjini kuna wengine wanaishi na ndugu, sio ndugu zao. Lakini kwa sababu sasa nimfanyeje, anajieleza ni ndugu. Kwa sababu gani haujafanikiwa? Jambo la pili, kwa nini tuchukue hatua? Maamuzi sahihi yanakupelekea kujulikana katika jamii. Kuna watu kwenye jamii zao hawajulikani. Haujulikani kazini, haujulikani kwenye mtaa, kwa sababu hauna kitu. Lakini ukichukua maamuzi leo, ukasema nina maamuzi ya kutafuta pesa, nina maamuzi ya kutafuta dhahabu iliyojificha, nina maamuzi ya kufanya biashara, jamii itakujua. Sikiliza, kuna watu jamii haitujui. Ndio maana Ndio maana kuna watu nimesema maamuzi sahihi yanategemea, maamuzi sahihi yanapelekea kujulikana katika jamii. Kuna watu hawajulikani, lakini siku ukifanya maamuzi utajulikana. Kuna watu hapa mpo haujawahi kupewa kadi ya harusi tu kwa sababu hawakujui kwenye jamii yako unayoishi. Kuna wengine hapa kwa sababu hauna kitu, hata balozi wako hakujui, wewe mwenyewe haumjui balozi na yeye hakujui balozi. Kuna watu hawajulikani kwa sababu gani? Siku ukichukua maamuzi sahihi, nataka nikwambie balozi atakufahamu, jamii yako itajulikana. Hawa watu ambacho nakipenda kwa wakoma hawa wanne, Biblia inasema walikuwa ni watu hawajulikani, ni watu waliotengwa. Lakini mibaraka ilipoanza kuja, Mungu alipofungulia neema na baraka zao, tunaona hawa wakoma wanajulikana paka na mfalme. Ili ujulikane paka na mfalme, lazima uwe na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Maamuzi sahihi yanakupelekea kujulikana kwenye jamii ambayo unakaa. Lakini kama hauna maamuzi sahihi, hauwezi ukajulikana kwenye jamii unayoishi. Kuna watu leo wanajulikana kwa sababu walichukua maamuzi sahihi ya kutafuta pesa, ya kutengeneza familia iliyo bora. Ndio maana wanajulikana kwenye jamii. Kwa nini wewe haujulikani kwenye jamii? Kwa sababu haujafanya maamuzi sahihi kwenye eneo ambalo ulipo. Hawa wakoma wakafanya maamuzi kuliendea jeshi, pamoja na kutengwa. Kutengwa kwao kukaisha kwa sababu walifanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi, hata kama walikukataa kwenye ukoo wako, hata kama kazini wamekukataa, ukifanya maamuzi ya kujituma, ukifanya maamuzi ya kuwa na bidii kwenye maisha yako, jamii ulio nayo watakufahamu, kwa sababu Mungu atakuwa ameruhusu. Lakini maamuzi sahihi yanategemea sana mahusiano yako na Mungu. Maamuzi sahihi yanategemeana sana na mahusiano yako na Mungu. Watu wengi hawana mahusiano na Mungu. Ndiyo maana maamuzi yako yameblock. Ndiyo maana kuwaza kwako kumeblock. Ndiyo maana kuchelewa kwa maisha kumekukuta. Kwa sababu gani kumekukuta? Kwa sababu hauna mahusiano mazuri na Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni. Lengo lake kubwa anaposema Baba yetu uliye mbinguni, lengo lake ni moja. Anasema mahusiano kati ya Baba na mimi yawe sahihi. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, utakuwa na maamuzi sahihi. Kati ya watu walio na maamuzi sahihi, walio na mahusiano mazuri na baba yao, aidha baba yao shetani au baba yao Mungu wa mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii, ni baba wa uongo. Tengeneza mahusiano, chagua ungetaka mahusiano gani? Je, kwa shetani au kwa Mungu? Lakini mahusiano yako mazuri, maamuzi sahihi yanategemeana sana na mahusiano yako na Mungu. Kuza mahusiano yako na Mungu ili umuone Mungu. Mahusiano yako ni mazuri sana. Nataka nikuombee na nikutakie baraka ya Bwana. Katika somo hili nguvu ya maamuzi, nataka uingie rohoni na utamani kabisa, Mungu, ninataka niwe na maamuzi sahihi. Hii nguvu ya maamuzi ije ndani yangu. Nguvu ya maamuzi ikija ndani yako inabadilisha culture ulio nayo, inabadilisha tradition ulio nayo. Ukipata nguvu ya maamuzi unakuwa na ujasiri. Kati ya watu walio na nguvu ya maamuzi kwenye maisha yao, kwanza wanapata ujasiri. Cha pili, wanapata kutiwa moyo na maamuzi walio nayo. Kama wewe unasoma, soma kwa bidii, lakini unatakiwa ufanye maamuzi ya kusoma, na ile nguvu inayokuja ya maamuzi ndani yako inabadilisha chochote ulicho nacho. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, neema yako ni kubwa. Natabiri jambo jipya mfalme amani. Watumishi wako waliopo hapa, kuna wengine wananisikia na wengine wananitazama kwenye TV. Ninaomba Mungu ukawape maamuzi sahihi. Walio wadhaifu, walio wagonjwa, natabiri kufunguliwa sasa katika jina la Yesu. Ninatabiri kufunguliwa sasa katika jina la Yesu. Ninatabiri kufunguliwa sasa katika jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa, mgonjwa wa tumbo, mgonjwa wa kifua, mgonjwa wa Wa kichwa, uliye paralyzed, mwenye kisukari, unayenitazama unasumbuka na kutafuta kazi, katika jina la Yesu Kristo ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kila roho ya HIV, magonjwa ya HIV, kansa ya kila namna, ulipokaa hapo kitandani, inawezekana upo hospitalini na unanisikiliza sasa, ninatamka neema na kibali cha kufunguliwa, ukafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, ukafunguliwa katika jina la Yesu. Uliye na migogoro kwenye familia, uliye na kesi mahakamani, ninatabiri ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Wewe uliye mlemavu, uliyeumwa, umeumwa na miaka mingi, katika jina la Yesu Kristo ninatabiri jambo jipya, ukapone right now, ukafunguliwe katika jina la Yesu, ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Fungua fahamu, fungua miguu, fungua mikono, fungua kila kitu, fungua Bwana hatima yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo umekuwa huru. It is done. Imekuwa, imekuwa, imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia masomo yetu ya Pastor B.a. Laurent. Unaweza ukasubscribe hii channel. Unaposubscribe, faida namba moja ni kwamba kila masomo yatakayokuwa yanakuja utakuwa wa kwanza kuyapata. Jambo jingine kabisa, unaposubscribe unakuwa ni familia ya Pastor B.a. Laurent, ya kwamba nitawaombea wote ambao waliokuwa wanasumbuka na magonjwa na wale walio na kesi ngumu ambazo zimewasumbua kwenye maisha yao, wenye migogoro na ndoa na changamoto mbalimbali. Mungu amenipa neema ya kufungua watu walionewa na ibilisi, na kufungua watu walioteswa na magonjwa. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Inawezekana kabisa umeenda kwa waganga haujapata tiba, umeenda hospitalini haujapata tiba yoyote. Usijali, lipo jina lipitalo majina yote, ambayo hilo jina tumepewa. Kila mmoja anapoliitia lile jina, magonjwa yote yanapona. Ugonjwa kila namna unaondoka katikati yao, katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Karibu sana na Mungu akubariki. Lakini usisite kuwasiliana na mimi katika namba ya WhatsApp. Namba yangu mimi Pastor B.a. Laurent inayotumia ni 0765 0765 91 91 56 na 04. Utaongea na mimi live. Hakika yake nataka nikwambie, shida yako itakuwa historia na shida yako itakuwa testimony, na utafunguliwa katika jina la Yesu. Na kutakia siku njema yenye baraka katika jina la Yesu. Amen.